Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Dalili ya ndoa inayoelekea kuachana. Tafadhalini wasikilizaji, msije mkachukua sababu ndogo tu ukasema itakuwa Bwana Juma ndo dalili yenyewe anataka kuniacha. Hapana. Mwalimu Hassan yeye ni mchambuzi, atuchambulie hili kitaalamu, tusikilize.
Yes.
Inawezekana wala sio sababu hiyo.
Haya, kuna dalili ambazo zikitokezea wanandoa wasipozi rekebisha mapema. Manake anayefanya hafanyi hivi kwa kusema kwamba anafanya haya kwa sababu nataka nikuache. Ni dalili tu ambazo zikitokezea pasi na kuwa makini wanaofanyiana, basi inawezekana yanakaa kichwani mambo yale na kukaa kwa muda mrefu, yanaleta maumivu na hatimaye kutoa maamuzi mabaya. Jambo la mwanzo, vitimbi visivyomalizika ama vituko vya makusudi. Na nikisema vituko, manake mtu anafanya jambo, wakati mwingine unajiuliza, hivi huyu ana akili hata anafanya hivi?
Anaweza kuwa mke au mume.
Anaweza kawa mke au mume. Na yale ambayo unasema kwamba haya mimi siyataki, basi mtu ndo yale yale anayoyafanya tena kwa muda mrefu.
Maksud.
Yes. Sasa mtu anaweza kuwa anamvumilia mwenziwe, lakini nafika wakati mwingine inakuwa shida. Hata wewe anayekuvumilia kuna siku atazungumza, hatakwambia uniache, atazungumza maneno mabaya, na wakati mwingine mtajibizana na mtafikia kuachana, au sio? Ndio maana watu wanaambiwa wakae kwa wema. Kwa hiyo ukiona vitimbi vya mara kwa mara hivi, basi hii inaweza ikawa ni dalili moja, kwa sababu hatusemi limetokezea tu watu wakaachana, lakini akiwa kwa muda mrefu inaweza ikawa shida. Pili, kutotaka suluhu. Wakati mwingine inaweza katokezea changamoto, wanandoa mmezozana, mme nini, basi ndio yaishe. Yaishe nini bwana? Kila kati wewe suluhu hutaki yaishe, mwenzio yeye ndo anakosa yeye tu, wewe huna kosa eh?
Dogo kubwa,
Hii nayo inaweza ikawa kwa sababu itampelekea mtu mwanamke au mwanamume afeel, tunasema insecurity, kwamba mimi sipo katika usalama wa moyo wangu, wa hisia yangu, wa akili yangu, huyu mi sina maana ya kubaki humu, na hatimaye inaweza ikawa changamoto ya watu kuingia katika masuala haya ya kwa. Hizo ni dalili. Dalili nyingine, excessive privacy. Excessive privacy maana yake ni usiri uliopindukia. Yaani na haya kwa kawaida si mwanzo watu wanakuwa wanaenda vizuri. Kwa mfano sababu ya mwanzo ile tulizungumza vitimbi, pengine mwanzo hakuwa na vitimbi hivi, au sio? Pengine mwanzo hakuwa msiri, mnakutana mnazo, lakini ule usiri umepindukia. Na pengine mtu anaweza akakuficha mambo yake, nitakuja kuambia tu, usiwe na wasiwasi, kawaida. Lakini haya mambo yangu hayakuhusu. Wewe unayatakia nini? Wewe una yako na mimi nina yangu, na tena kwa maneno makali. Na sijui kwa nini wanaume hatujui, eh?
Au mnapishana mlangoni,
Hatujui wenzetu maneno yanaumiza mno wanawake, na wanaumia zaidi kuambiwa na wapenzi wao.
lakini na wao wasemaji wazuri
Yes, ni wasemaji, lakini sasa hii itategemeana, kwa sababu hapa tunazungumza katika mazingira ya mke na mume.
Na Mungu
Hata mume naye, tena mume ndo hatari zaidi akipewa maneno mabaya. Kitu cha mwanzo anafikiria huyu ananambia hivi, hata kama kosa lake, itakuwa huyu anamtumia, itakuwa na reaction ya mwanamume ni mbaya zaidi kuliko ya mwanamke.
itakuwa itakuwa mwanamke
Kwa jambo jingine ni ile over excessive privacy, usiri uliopindukia juu ya mambo yao. Pengine anastahili kuambiwa, mume wangu umejenga mpaka pale, mimi basi hata kunambia. Pengine marafiki atawambia, dada zake atawambia, na hayo si wanaume tu, sasa wanawake pia wanafanya. Kwa hiyo hizi kinachompelekea mtu anajua huyu mimi hanipendi ndio maana anifanyia hivi. Kwa hiyo ule upendo unafanya nini? Unapotea. Jingine ni defamation, kumzungumza vibaya mwenzio na kumchafua. Tayari nyamu mjui tu ule mume wangu mie yule muhuni kama nini, mke wangu bwana nakana basi mmecho, mnafahamu eh?
nakaa naye basi tu mimi.
Hii nayo inaweza mtu akisikia akisikia akisikia, basi mume hajanikinai, anakuwa mnyonge na hatimaye chochote yuko tayari kutokezea defamation. Wakati mwingine maneno au tunasema miscommunication, mawasiliano yale mabaya, kila neno linalotoka, bullying. Bullying maana yake mtu kumdhihaki, mchafu, mbaya, nini, yale maneno mabaya mabaya. Wakati mwingine yelling, anazungumza kwa ukali kwa mwenziwe. Wakati mwingine abusive, matusi ya mama ya baba. Wakati mwingine hata hitting, hata kipigo, kumpiga mwenzio bila sababu. Haya yote maeneo haya tunasema inaweza ikawa ni dalili ya watu kwamba in hewani. Mzee Gogo anakwambia in hewani, eh? Time yoyote ngoma inaweza ika. Na moja, kutokwenda sambamba na hisia za mwenziwe. Mapenzi ni hisia. Mwenzio akiwa na furaha nayo ni furaha yako. Mwenzio akiwa na huzuni ni huzuni. Lakini ikafika kiwango ambacho mtu anahisi kwamba hakuna ile empathy, hisia za mwenzangu na zangu ziko sawa, hii nayo ni dalili, kwa sababu mwisho mtu kama Ana hofu ya Mungu, anaweza akajishukuria Mungu. Lakini pendo ambalo wanandoa wanaonekana huyu ana hisia na mwenziwe, huyu ana hisia na mwenziwe, hili ni gap, pengo. Na pengo hili anaweza akaliziba mtu mwingine kwa siri, bila mume kujua, bila mke. Na hapa ndipo unapoanza usaliti katika ndoa. Kwa hiyo haya yote kama tutakuwa tunayashuhudia mara kwa mara yanajitokeza na kutotafuta dawa ya tatizo hili, hii inaweza kuchochea watu katika ndoa kuweza kuachana.
Mimi niombe tu wasikilizaji, naomba hizi sababu zilizotajwa zote isiwe sababu ya chanzo na kutokezea hayo.
Yaani watu wafahamu.
Tafuteni namna ya kuyatengeneza ili mambo yaende. Hili swali nimeuliza si kwa uchokozi.
Sheikh Salum hapa nitakwambia kitu hapo hapo.
Nimeuliza kwa wema tu.
Raha kwamba wanandoa hapa tunavyoelekeza tunawafahamisha kama wako darasani.
Sawa sawa.
Wafahamu kwamba si kwamba hizi unazomuona nazo bwana wako ndo hakutaki, anataka kukuacha.
Au mkeo.
It means kwamba tuchukue tahadhari na mambo madogo madogo huenda yakaathiri ndoa zetu.
Kama hakutaki anataka nini Maalim Hassan?
Naam.
Ikiwa hakutaki ndio tuseme kajenga kanini, hajakwambia kaka kimya.
Ikiwa hakutaki vipi? Hapana. Hiyo inaweza isiwezekane hakutaki.
Usifikirie kwamba hakutaki.
Lakini tu kama mwenzio mpenzi wako hatusikia vizuri, kwani mimi nina nini?
Kuna kauli wanasema nini? Dawa ya moto moto.
Hapana. Sio kama hakutaki. Sababu za kuachana tutakuja kufanya mbele huko. Lakini leo nataka tupite maeneo haya tu.
Hebu tuangalie katika huku kuachana kuna athari tupu ama kuna na faida?
Kuachana kuna hasara ambazo ni nyingi zaidi, lakini sisemi kuna faida. Watu saa 7 watataka waachwe huko. Lakini wakati mwingine kuachana kuna wakati mwingine kuna mazingatio. Nisiseme faida. Kusema faida sio hapa watu advantage. Unajua watu wakianza kujenga imani na wewe, unachokuambia wanakiamini moja kwa moja, na watu alhamdulillah wameanza kujenga imani kwetu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kuzungumza nao. Kuachana wakati mwingine manake kuna ibra, kuna mafunzo inapotokeza, kwa sababu inawezekana wewe uliachwa, au sio? Pengine ulifanya kosa, kosa lile katika maisha yako liwe funzo, akitokezea mwingine usilifanye. Lakini kwa hiyo hiyo ni advantage kwako wewe. Lakini wakati mwingine uko katika ndoa, uko katika shida, dhiki, huna amani ya ndoa hiyo. Ikafika pengine Mwenyezi Mungu akasema basi bwana, ndoa ile ikavunjika. Pengine kuna mtu alikuwa hakujii wewe kwa sababu anajua una mume. Lakini kama kishajua sasa hivi pale nyumba ile haijakodiwa wala haina mmiliki, hapa ni kupata fursa mama huyu kuweza kuolewa tena.
Wanasema jimbo liko wazi.
Liko wazi. Lakini nyingine vile vile unapoachwa au kuachika ama kuachana, wakati mwingine si hasara tupu tu, wakati mwingine inakusaidia wewe kuwa dependent. Independent, mtu mwenye kujitegemea. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unamtegemea kitu kwa kila kitu, na masimulizi na matusi, lakini umetoka pale, pengine mwanamume yeye ndio anaofanyiwa hivyo, kwa sababu wako wanawake wenye uwezo, akasema basi bana, akaanza kujitegemea na maisha akainuka. Au mwanamke hivyo hivyo akaanza kujitegemea akainuka, akawa anajitegemea zaidi katika maisha. Lakini wakati mwingine kuna watu wanatishiwa mpaka vifo, nitakuua, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa ukiondoka pale, manake umejinusuru vizuri. Na kwa taarifa zetu, wakati mwingine kuna watu uchumi unaanguka mno
Migogoro ikianza.
katika ndoa, uchumi unaanguka mno, lakini pale wanapong'atuka pale, naam, uchumi wao unakuwa yes, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wana gharama kubwa tofauti na uwezo wako shekhe.
Kwa nini? Kwa nini?
Watu wengine wana sanaa za wizi wizi za aina mbalimbali na kupanga na watu na vitu vingi.
Na maigizo mengi.
Tena wako hao wanawake, wako hao wanaume, utajikuta unadhoofika kabisa. Lakini unaweza kukumbana na mtu yeye ushirikina kupindukia kila siku kwa mganga. Basi mume wangu tukachinja huyo ng'ombe, unachinja ng'ombe. Mume wangu tutafute ng'ombe wawili, safari ilikuwa mmoja. Mume Sumbawanga nimesikia kuna mzee fedha zote unazimaliza kwa uganga. Hatimaye unakuwa haba ama manthura. Kwa hiyo huna lolote unakuwa. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, sisemi kwamba watu waachwe, lakini binadamu ambaye alofika akasema kaachwa au mke katakata na kwa process ishafanyika, asipate unyonge wala asikate tamaa. Az-Zumar 53 inatuambia tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wote na ni mrehemevu pia. Wapo tena watu wengine wanashangaza wakubwa tu, na ilitokezea tukio kama hilo, somebody alikuja hivyo hivyo, hataki aende kwa mama yake, akamwambia hawa watoto wana haki kukaa kwa mama, nikampa sheria zote zile za ustawi, kwa sababu maafisa wangu walishindwa kwa ile kesi na waliogopa, kwa sababu alikuwa kigogo huyu. Akatisha tisha sana. Wewe mtoto wako, akamwambia shekhe, niko katika sheria hapa, huyu atawaona watoto wake. Sasa nitapeleka salamu juu, mwambie nenda mbinguni brother, lakini hiyo watoto wataenda kwa mama yao. Na naam, Tumewapeleka shamba, wamemuona vizuri na tukampa counseling vizuri, kwa sababu hata counseling hakuwa akiitaka. Basi watoto wameenda wamemuona watoto wake, na ndio utaratibu sasa. Ikifika kipindi wanaenda maalum ustawi, tunamuongoza basi, kwa sababu hajui madhara yake. Lakini mtoto akikosa bondi ya baba na mama ni shida.
Sawa.
Dai talaka ukilizungumza spiritually, kiroho kabisa, maanake hutasikia hata kidogo harufu ya pepo siku ya Kiyama, kwa mujibu wa muongozo wa Mtume. Huyo ndio anatuambia hivyo, tena muttafaqun alayhi. Lakini hata katika maisha ya kawaida, kwani hujaona suluhu mpaka udai talaka? Hakuna suluhu. Na moja miongoni mwa madhara makubwa ambayo hizi talaka zinafurutu ada, watu hawapati ile pre-marriage counseling, ushauri nasaha kabla ndoa.
Sawa sawa.
Watu ndoa hizi wanaoana tu kienyeji yenyeji, hakuna yule watu imara wa kuzisimamia zile ndoa. Mama mama mama, na kitendo hichi cha kuwatelekeza wake na kuachia watoto wanawalea mpaka wanakuwa wakubwa, hata ikitokezea katika migogoro, utatuzi wanawake wanashindwa, hana ami, hana baba, hana mjomba, hana nani. Kwa hiyo ndoa, mama ndo mwozeshaji, anapangilia harusi yote, na yeye ndiyo ambaye anasimamia aachwe au asiachwe. Kwa hiyo ifike wakati tuzitengeneze ndoa zetu, tubezi hasa kama labda mama inawezekana pengine kamzaa mtoto hivi hivi au baba katelekeza, lakini ukoo uwe unakaa kamati maalum ya kuweza kutatua migogoro mbalimbali inayotokeza katika ndoa hii. Ndivyo wazee wetu walikuwa wakifanya. Sasa hivi kuna wataalamu wengi, wasomi na maprofesa na wajuaji mwingi, lakini kumbe mambo yako komsi komsamna lolote.
Lakini mambo ndo.
Na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka leo hii tumezungumzia dhana ya kuachana katika ndoa. Tulikuwa naye mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha wetu Ali Ame Hassan maarufu Ali Shah. Mimi ni Asha Haji, mwenzangu Salum Othman.
Ili kuwa kwanza kutazama video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare Shaa Online.